Kwamba lazima tuwe kitu kimoja ili wizara yetu hii ifanye kazi vizuri. Huna haja ya kumjaji mtu, huna haja ya kumtathmini mtu, wewe cha msingi ni kutoa mashirikiano. Tutoe mashirikiano ili kazi ziende. Lengo la kuajiriwa ni kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa ufanisi. Sasa kuna watu naona kama hii kuajiriwa wao wanaona kama labda ni kuja kupoteza time tu hapa. Kuna watu wanakuja asubuhi na ni vitu ambavyo tayari tushavifanyia upembuzi yakinifu, tunasema kwamba kuna watu pengine mtu anakuja kazini asubuhi anaandika jina tu halafu anaenda zake kuizurura darajani yote. Tukimkamata mtu wa aina hiyo, kwa sababu wewe ndio unaonyesha zaidi kwamba hutaki maendeleo nchi yako. Usitafute tukakwazana. Lengo na madhumuni ya kufanya kazi, tumekuja hapa kusaidiana na kufanya kazi kwa pamoja, tusikwazane. Yaani mimi ninachokiomba kwamba tumekaa hapa kwa ule muda ambao Mwenyezi Mungu atatujalia kukaa na nyie, tusikwazane, tusihitilafiane, kila mmoja aondoke akiwa salama. Kwa sababu wafanyakazi kawaida wana haki zaidi ya kudai haki zao. Lakini sasa wewe fikiria kwamba mie kama mie nimeifanyia nini serikali yangu, ili na wewe serikali ipate mwanya wa kukufanyia wewe yale mazuri. Lakini kama wewe huna msaada wowote katika serikali, sasa sijui tutakuwa tunakwenda wapi. Lakini ni imani yangu kwamba tutafuata zile taratibu zote ambazo tunaelekezwa tuzifanye, tutakuwa ni wenye kusikia, ili na sisi tuweze kuwakamata hawa viongozi wenu waweze kutoa maslahi yenu kama inavyotakiwa. Na jana niliwaambia wakuu wa maidara kwamba wajitahidi kadiri ya uwezo wao, lakini haki za wafanyakazi zitoke, wasibanie haki za wafanyakazi. Halafu pia waondoshe upendeleo ndani ya maofisi. Naambia viongozi wangu kwamba wajue hakika kwamba wao wana mamlaka ya kuwaadabisha wafanyakazi ambao hawatafanya vizuri. Si lazima barua itoke kwangu mie, lakini kamishna, kama kuna mtu kidogo anakwenda nyenendo zake si nzuri, mpe barua ya onyo kulingana na sheria za utumishi wa umma, ruhusa umeruhusiwa. Halafu pia jingine, leo nazungumza na watu wabunifu kwa sababu mna wasanii humu, mna watu wa sanaa, mna watu wa michezo, yani idara ambayo kidogo inahitaji ubunifu. Naomba zaidi tena tuache kufanya kazi kwa mazoea, tutafute vitu vipya tufanye. Na lengo na madhumuni ya kwamba tumeita na kikao hichi, tujue kwamba hatutaki changamoto, lakini tujue kama huu uongozi uliopo sasa tufanye nini ili wizara yetu iweze kusonga mbele, kwa sababu mdogo pia ana mawazo, na mawazo ya mdogo ndio mazuri sana, kwa sababu yanakufikisha pahali pazuri. Sasa ili hii wizara iweze kwenda na hii wizara isije ikafika pahali maana kwa manyago yetu ikabidi kuja kuvunjwa, tufanye nini ili sisi tuweze kusonga mbele? Tusibaguane kwa dini zetu, tusibaguane kwa rangi zetu, wala tusibaguane kwa mtu anatokea wapi. Asanteni sana kwanza kwa kunisikiliza, lakini pia nasubiri michango yenu, nini tufanye ili wizara yetu iweze kusonga mbele.
Ningeomba nizungumzie issue ya sehemu ya utamaduni, kwa sababu wote mnaingia huko. Utamaduni mheshimiwa, hapa umekufa. Kikundi cha utamaduni ambacho kilikuwa zamani kimekufa, hakipo kabisa. Kwa hiyo inapotokea shughuli ya kiserikali, swala la kwenda kutoa burudani, wasanii wanazima kutoka vikundi tofauti tofauti. Na ajira, serikali kupitia wizara hii imeajiri watu wengi sana, tunao vijana wengi sana, lakini ajira ya wasanii kwenye kikundi cha utamaduni kwa hapa Zanzibar hakipo. Kwa hiyo mapendekezo yangu mimi, ufanyike utaratibu maalum, kikundi cha sanaa especially utamaduni basi kiwe hai, waajiriwe watu ambao wana taaluma ya utamaduni, wawe wafanyakazi katika taasisi ile. Hivi sasa hivi kikundi cha utamaduni hapa kimekufa.
Tumeambiwa serikali ina mpango wa kufanya uwanja wa yani kutaka kuanzisha hizi football academy. Uwanja wa Amani vile ulivyo sasa umejiset kuwa ni football academy, kwa sababu kuna majengo kule nje ya wizara, nje ya uwanja ambayo ya mtu binafsi. Mawazo yetu kwenu, majengo yale yalisitishwa kuendelezwa kwa sababu yule mwenyewe according zile safety and security procedures au siku za sherehe, rais akikaa huko jukwaani hazileti yani haziko vizuri kusalama, kwa zikasitishwa. Kwa tunaomba serikali Yale majengo mkamfidie yule, serikali imeyachukue ili kwanza ziwe ndio ofisi za wizara. Yaani baadhi ya ofisi za wizara kutoka ofisi za utamaduni, ofisi za michezo, kwa sababu hadhi ya ofisi zetu haziendani na hadhi ya wizara yetu. Kuna eneo ambalo katika Football Academy ni vizuri sana kuwa na swimming pool. Amani liko eneo hilo kwa sababu la kujenga swimming pool, na kwa sababu matumizi ya mazingira yanaturuhusu kufanya hivyo, kwa sababu uwezo wa kutiririsha maji kutoka kwenye swimming pool kama wanaokusafishwa. Nyuma kule kuna mitaro na kuna mabwawa yale ambayo yanapokea maji. Kwa uwezo wa kufanya hivyo, hata miundombinu imeturuhusu.
Unajua kijiografia tuna ile Unguja na Pemba. Hata marehemu wa Karume, rais wetu wa mwanzo wa Zanzibar, alikuwa anajaribu kufanya miradi mingi kiusawa, na sisi sote tunashuhudia. Sasa tungeomba kwa mfano kama Unguja sasa hivi kuna viwanja vyenye hadhi ya kimataifa Mau na Amani. Sasa kile kiwanja cha Mau kama kile wangejengewa na wenzetu kule Pemba. Tena ningependekeza Wete chake tayari kuna kiwanja cha Gombani. Asante.
Sisi maafisa, viongozi wetu wamejaribu kubuni kupeleka kwamba maafisa wa utamaduni au afisa wa michezo wapeleke watu ambao wenye field yao, na kweli matunda meyaona, mafanikio meyaona. Lakini narudia kidogo katika msisitizo kwa ufupi tu kwamba tumeshakwenda kule sasa, vitendea kazi, baraza la vijana, maafisa wao wamewapelekea, wenye viti wao wamewapelekea mapikipiki, wizara ndio hiyo hiyo. Lakini afisa utamaduni, afisa michezo, tunaendea wapi? Tunataka tuwafuate watu vijijini, tunataka tuwafuate ndani. Tizama jiografia ya maeneo yetu. Vikundi vinakutana saa 10 jioni, na wewe unataka ukavitembelee, kuvihamasisha na kuviendeleza. Unatoka kule saa ngapi? Waliakuwa usafiri wa daladala sio kama mjini. Matokeo yake maafisa utamaduni wengine wanakuwa kazi yao kuomba lift we, lift we. Na sasa hivi Zanzibar imeharibika.
Baba yangu alikuwa anachukia mimi nikicheza ngoma, lakini baada ya kwenda huko nikamletea mambo anafurahia mpaka hapa, anashukuru. Sasa basi hizi tuloko hatukuja na vyeti kule, magamba wenyewe mnaita. Hatuna magamba. Basi tuwezesheni kwa kile ambacho mmetuajiri. Kama hakipo huwezi kunipeleka mimi msanii ukanipeleka nikalinde na lindani na sijasomea ulinzi. Unanipeleka nikalinde nikiibiwa sasa kanifungisha we. Basi tutafutieni vikundi vyetu. Ombi langu kama walivyosema wengine, ili tuendeleze fani. Wengine tumebaki miaka 15, 10 tumalizie salama, lakini umepeleka mimi nikalinde utakanifungwe. Asalamu alaykum.
Kwanza nataka nijue kwamba ule mpango wa ile kujengwa nyumba sanaa upo au haupo. Waheshimiwa, nyumba sanaa naweza kusema mpaka sasa iko kama ni neglected, manake ipo ipo tu. Sasa itakapojengwa, kitu cha mwanzo kwanza lazima kuwe na registration ya nyumba, kwa sababu kile kituo kinatoa elimu kwa vijana. Lengo na madhumuni ya nyumba sanaa ni kuwawezesha vijana kupata self employment, yani kupata ajira ya kujitegemea. Sasa kuna tatizo moja ya nyumba sanaa kwa sisi tunajiita walimu. Kwa nini nikasema ianze na registration? Kwa sababu mtu anasoma pale, lakini mpaka sasa nyumba sanaa haitambuliki ninavyosikia, kwa sababu hii imetokana na vyeti vyetu tulivyoambiwa kwamba vyeti vya nyumba sanaa havitambuliki, na tumesoma pale na kituo cha serikali, lakini mpaka sasa inakuwaje hakitambuliki? Na kuulizia ulizia ngamba nyumba sanaa haina registration, haijasajiliwa. Kwa hivyo kitu cha mwanzo isajiliwe nyumba sanaa. Kitu cha pili, nyumba sanaa iwe na akaunti yake. Nyumba sanaa iwe na nini? Akaunti yake. Mpaka sasa sielewi kama ipo au haipo, na kama ipo basi at least mkuu wa nyumba sanaa ajue kama kuna akaunti ya nyumba sanaa, hapo kile chuo kitakwenda.
Nyumba ya sanaa iko kwenye process ya kujengwa, pamoja na kwamba imechelewa, lakini kwamba bado dhamira ipo na tuna dhamira hiyo kuhakikisha kwamba Zanzibar tunapata chuo cha sanaa ambacho tutakianzia kwenye nyumba ya sanaa. Tayari tumeshawasilisha pepa kwenye kikao cha kamati tendaji ya wizara juu ya namna ya kukifufua kikundi kile ambacho Kilikuwa kimepewa dhima na lengo la kuhakikisha kwamba kinaendelea kuzifufua ngoma za utamaduni wa Zanzibar.
Swimming pool hatuna la kitaifa, hata la kimataifa. Hakuna public swimming pool Zanzibar. Kwa hiyo ili kuwe na swimming pool, mulete mawazo, msitegemee mimi katibu mkuu nilete mawazo. Kwa hiyo watendaji wa idara, baraza la michezo wenyewe, idara ya michezo, mulete mapendekezo, na mapendekezo ya wapi na michoro na bill of, yani nini tufanye. Lakini nadhani kinachotakiwa ni michoro, yani drawings, lakini vile vile BOQ pamoja na gharama za makisio kwa ujumla, ili baadaye tuone kama tunaweza kufanya ni mradi mkubwa wa serikali au tutafute fedha kutoka nje. Lakini wazo lako ni zuri sana. Uwanja, kujengwa uwanja mwingine, tayari kuna eneo Tunguu limejengwa, sina hakika kama mnajua tu idara, lakini mimi najua, na limetolewa hati, na nadhani idea ni kujenga uwanja wa kisasa ili uweze kusaidia uwanja wa Amani. Kwa hiyo kuna professions nyingine zinahitaji zaidi uzoefu na ujuzi na ubunifu kulikoni taaluma. Nafikiri kamishna akalizungumza, na sisi kama makatibu wakuu tutalizungumza huko serikalini.
Ni kweli wafanyakazi wanaotoka kwenye taasisi zetu wanaofanya kazi katika maeneo mengine wanapata usumbufu mkubwa sana. Kwenye bajeti ambayo tutakuwepo, kama tutakuwepo, Mwenyezi Mungu akijalia kuwepo, lazima tuangalie mazingira kama hayo na tuache yale mambo ya kufanya masemi na watu wakalipana mapesa yaliokuwa hayana maana, wengine wakakandamizwa. Usafiri hata kama ni wa baskeli, lakini tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu tuone kwamba nao wanafuatilia ili kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanapatikana. Kwa hiyo hili kidogo ni watu shaka, tutajitahidi kwa hili. Yaani ziara ya mwanzo tutakuja katika nyumba ya sanaa. Na lengo hapa, kwa sababu mi wasanii wanakuwa wananiuma sana kupita maelezo sana, na naumia sana kwamba kila siku kwa nini si hatusongi mbele katika wasanii. Nafikiri nitakujaonekana kidogo kama labda nimebezi kidogo na upendeleo, lakini wasanii nawapenda sana, na kwa sababu nawapenda wasanii ndio waelimishaji wa jamii, first of all ni wao.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.